Serikali imeamua, Samia pamoja na kina Abdul wameamua ambao bado wamelazwa, ambao walipata shida tarehe 30, wale wapiga bunduki wa kina Samia wafanye utaratibu wa uwawe. Hawataki kabisa ushahidi wowote wa ICC. So nina wasiwasi asilimia 99.9. Hata mvulana ambaye amepostiwa na Muna Love kwamba amefariki, alikuwa amelazwa sijui alikuwa amelazwa wapi? Ngoja niangalie amesema. Anyway, amepostiwa na Muna Love. Yule kijana ambaye alipigwa bomu la macho, nina asilimia 99.9 ameuawa. Nina asilimia 99 ameuawa. Ukiangalia toka tarehe 29, 30, 31 kuja hivi, amekuja kufariki hizi sijui jana sijui leo, kwa sababu naona Muna amepost kama masaa 7 na taarifa nimezipata, nilikuwa niko busy, lakini Samia ndo kaniambia kwamba wamepanga hivyo kuwaua wote. Kwa hiyo kama na ndugu yako ambaye yuko hospitali, wanapita kuanzia Muhimbili, hizo hospitali za, yani hospitali zote wanapita, mpaka hospitali zao zote wanapita, walizochukua maiti na ambazo hazijachukua maiti, wameweka security, tuseme watu wanaoangalia. Kwa hiyo nina asilimia kubwa 99.9 yule kaka alikuwa amepigwa nani ya macho, ameuawa. Wanawekea sumu kwenye mambo ya drip au zingine dawa za kunywa, hasa sasa kwenye drip. Kwa hiyo kama na ndugu yako mkoani kote huko ama hospitali yoyote ile, naombeni kama mtaweza hii video misambaze ili watu waweze kupata ujumbe zaidi. Lakini Samia ameamua hivyo, na Abduli kaamua hivyo, na Kikwete kaamua hivyo, na Paul Makonda kaamua hivyo, na Mwigulu na Chalamila, kwamba wauawe. Hatutaki ushahidi hata kidogo. Na msara unakuja kutuangukia kwamba mimi Rachael Dangwa Mange, Maria Nulvas na Sativa, kwamba sisi ndio tuliofanya uchunguzi ambao umefanya wao sasa na ambao upo. Unaona unajifanya kwamba anafanya uchunguzi sijui. Hapana. Samia alichagua sijui nani ya kufanya uchunguzi. Uchunguzi siku nyingi sana wanao mfukoni tayari, kwamba itaonekana kwamba walioandamana, waliofanya zile fujo walikuwa ni vibaka, walikuwa ni wezi, na waliosababisha labda mpaka hao vibaka wakajitokeza ni Rachael Dangwa, ni Mange, ni Maria, ni Sativa, ni Nulvas na Muna Love. Sasa nashindwa kuelewa kwamba Tanzania vitu vinaonekana, na huyo baba anayejifanya kwamba anazunguka zunguka anakuja kuambia, unajua kwa miaka zaidi ya 60 na kitu hakuna kitu cha namna hii, tunashangaa kimetokea wapi, sijui ni mambo ya siasa. Anaongea vitu vya hivyo, mnamwangalia. Mnatakiwa mumvamie kama na kisu, mtoboa cha tumbo, toa utumbo kwenye tumbo lake, vuta, kata shingo, tupia kule. Hakuna kitu kinaniumiza kama watu kuja kuongea vitu vya nonsense. Hakuna kitu kinaniumiza kama hicho. Na tume, nataka niwaambie nyie mnaojiita tume ambao Samia akamwambia mje kwamba sijui, sorry, nyie ambao mmeambiwa kwamba sijui kachagua sijui, muangalie sijui tume ya kuangalia sijui nini whatever. Maiti zote zilizofufuliwa, zilizofukuliwa zote, video zenu ninazo. George, video zako ninazo. Kwenye kile kijumba wakati mna nini mkaja pale na matochi mkawa mnafukua pale. Sumai, video zako ninazo. Za Kawe za wapi zote video ninazo. Za Mloganzila za wapi zote ninazo. Za kupeleka wapi sijui maiti sijui kwenye Twiga Sementi sijui kuchoma sijui kufanya nini, video zenu ninazo. Si imechoma wapi mnapajua pote, peleka kwa wapi kote, video zenu ninazo. So msijidanganye kuja kufanya vitu vya kitoto. Na ndio maana nimewatajia namba simu ya Samia.
Na mganga wake, mjue kwamba mambo yenu yote yako hapa, hamna pa kukimbia. Mambo yenu yote ninayo hapa mkononi hivi. Nyie ni mashetani. CCM nyie ni mashetani, hakuna mfano. Kikwete we ni ibilisi, hakuna mfano. Lakini Kikwete, I'm come for you as well. I'm come for you as well. I'm there, not I'm come for you, I'm there. Vitu mnavyofanya, na kama kuna mtu bado anaamini kichama cha kishetani cha kiibilisi cha kiharamia, jua ni huyo ni haramia. Hiki chama tumeshakipiga ni X. Chama tunachokuja nacho ni Tanganyika One. Tanganyika One. Na hiyo tarehe 12, ngoja je tarehe
Mara nyingi pale kwenye mtandao wa TikTok, mi naona watu wengi sana wakimtusi huyu Rachael kwa kila ambacho anakisema. Ila tu kuna ukweli ambao umeweza kutokea, na huo ukweli nitauleta hapa hapa, na mambo yote yale ambayo Samia Suluhu aliweza kutamka na video zote ambazo ziliweza kufanywa na zimeweza kufichuliwa. Nikwambie kitu moja kabla niendelee kukuelezea. Nitatengeneza video nyingine ikiwa na hizo picha zote na kila kitu, isije ikakupita. Angalia, kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, hakikisha umesubscribe, maana siri nzito, siri ya ajabu ya Samia Suluhu Hassan imeweza kutokea na picha zimeendelea kutambaa kwenye mtandao, zinaendelea kutembea kila mahali, na video zile ambazo zimenaswa kwa kile ambacho Samia Suluhu Hassan anaendelea kukifanya pale Tanzania. Nami nitakusiletea hapa hapa kwenye YouTube channel. Natumai mmemsikiza Rachael vizuri na vile ameeleza vizuri. Na kama we ni Mtanzania ambaye at least we si kibaraka cha Samia Suluhu Hassan, natumai umeona ukweli wa kile ambacho Rachael amekiongea. Maana niwaulize, mbona hao ambao waliweza kujeruhiwa tarehe 29, mtu hakukufa hiyo tarehe 29, ameenda hospitali, amekaa pale, ametibiwa, wakati hata mtu mmeanza kuona kama familia kuwa mtu ameanza kupata change. Leo hii kuanzia jana, kuanzia juzi, ndio hao watu wameanza kufa. Sijui kama wewe unajiuliza mbona. Maana hao watu hizi siku zote kuanzia tarehe 29 hadi leo hii, hizo ni siku ngapi? Na kama mtu alikuwa akufe, kuna wale ambao walikufa hiyo siku na kuna wale ambao walifikishwa hospitalini wakakaa siku mbili tatu wakakufa. Hiyo inaeleweka. Lakini kuna huyu ambaye ameng'ang'ania maisha yake, amepigania maisha yake kutoka tarehe 29 ndiye akufe leo. Na ukiona kwa wale wanafamilia ambao waliweza kujitokeza, wanasema kuwa kile kifo ambacho wenzao wanakufa pale mahospitali inashtusha sana, ni cha kufanya mtu ashtuke. Maana all of a sudden unapata mgonjwa wako ambaye umekaa naye hizo siku zote na umeona kuwa angalau anaendelea kupata matibabu nafuu, angalau hivi karibuni atakuwa sawa, alafu kidogo kidogo tu anakufa. Ndio hii siri Rachael ameweza kutoa. Amesema kuwa Samia Suluhu Hassan ameona kuwa hawa ambao walijeruhiwa tarehe 29 wakaweza kupelekwa kwa mahospitali. Kumbuka kwanza, the first time Samia Suluhu Hassan aliweza kutoa wito ile first time, maaskari walikuwa wanaenda hadi kwa mahospitali na wanawakataza madaktari wasiwatibu wale watu ambao wametolewa kwa maandamano. Waliambiwa wawaache wakufe. Ni madaktari wenyewe waliweza kutokea Na wakasema kuwa walikatazwa wasiweze kuwapa matibabu, wawaache wafe. Sijui kama wewe unajiuliza hilo. Samia Suluhu Hassan alianza hiki na mapema. Na kwa wale ambao waliweza kusurvive, maana hiyo siku after maaskari wamewakimbiza madaktari, wamepita kwa mahospitali, kuna wale ambao angalau Mungu aliwasaidia, hawakuweza kukufa hata kama waliachwa na majeraha kwa muda. Baadaye madaktari wakawashughulikia, wakalazwa pale mahospitali. Leo hii tunasikia kuwa wale watu wameanza kufa mmoja baada ya mwingine. Na huyu ni Samia Suluhu Hassan. Ameona kuwa endapo hao watu wataachiliwa wawe hai, hawa wanatosha kutoa ushuhuda wa kile ambacho kilifanyika tarehe 29. Na kwa sababu anaendelea kusisitiza na kusema kuwa walioandamana si Watanzania, walioandamana ni wezi, ni majambazi. Ndio maana anataka kumalizana na hao ambao wamebaki ili aweze kusimama na msimamo wake kuwa walioandamana Tanzania si Watanzania, walikuwa ni wakora, walikuwa ni wezi. Ndio maana mimi nawaambia kila siku, Tanzania kuna shida na kuna mauaji inaendelea pale. Anyway, nakuja na video nyingine. Niwekee like kwenye hii video na uhakikishe kuwa umesubscribe, usije ukapitwa na mambo ambayo ni mazito sana ambayo yanaendelea pale Tanzania.